Nachopenda kumwambia ndugu yangu JK, kwanza kabisa naomba niseme ukweli kwamba mimi Magu niko mtaani huko na wewe ni JK huko uliko, wako akina Magu wengi tu, na mimi nasema kwamba wasanii hawa feki feki tarara na wao mbele kwa mbele, na naomba tuendeleze hili gurudumu. Wako wengi mno ambao tunaweza kuwainua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huo ndio ujumbe wangu kwako JK. Asante sana.
Nimesipulai sana mimi kukanyaga sehemu kama hii namna hii. Unakuta mpaka najihisi moyo unadunda namna hii. Ipo ya. Yaani mimi nasema mtu ananiambia niangalie juu ni muone Mungu, wakati mimi nikiangalia juu naona mawingu. Yaani mimi hapa sasa ndio rais kabisa, yani ndio nimefika sasa mimi. Ya. Lazima tuwakamate, tumekuja kuwakamata hapa tuozi sasa kwenye TV hapo sasa. Katika kwenye kuchekesha sasa mpaka mbavu na nizi na crack zinadondoka chini yani. Hiyo. Lakini vile vile kuna makabila. Unaona simu lako hivi? Hii simu yani limenichanganya. Mimi la kwangu lile nikibonyeza bonyeza hivi. Akuja analeta mavitu ambayo mimi sielewi. Akuja kunipintulia pintulia mambo mbaya nimetupa. Mke wangu analeta masarau mengi eti. Anakuja nakamua ng'ombe badala ya kutoka maziwa inatoka chai, nikamfuata tandika makofi mengi mno. Kuna Wachaga. Ya. Sema aise, nimepita barabara kubwa ile pale nimekutana na gari moja yani ina matairi makubwa sijaiona. Yaani tairi moja kama mkate yani wa Bagleza.
Sauti ambayo pengine unaweza kurudia tena kwa favor ya mtazamaji wa Tuos TV.
Na wewe sasa umeshaanza sasa kuninanili sasa na wewe sasa. Yaani sauti nirudia mara ngapi sasa na wewe? Hapo sasa imesha kukamata wewe. Yaani mimi nasema yaani watu wa Tuos TV wajiandae kupata vitu vingi tu. Yaani mimi nasema ninaweza nikaleta vitu mimi mpaka nikatoboa mimi mpaka mioyo ya watu, sio mbavu tu, mimi naweza nikapiga yote. Kubwa kwanza nipende kwanza kuwashukuru Tuos TV, wametambua vipaji. Unajua kitu kizuri sana wanapokuwa wametufuata, labda wanatambua kuna kitu fulani kwa jamii, hicho kitu cha kwanza. Kitu kingine bana, kipaji ni ajira. Napenda kuambia watu hivyo. Kwa kama mtu una kipaji chako, yani usipende kukaa kimya, yani jaribu kufight na kutafuta. Unajua ndio hivyo, yani vipaji ndio vinafanya watu wanakaa. Yeah. Mimi napenda sana kumshukuru sana Rose Ndauka. Juzi kati hapa aliandaa audition ya watu, akawa anaita watu wenye vipaji. Hivyo ndio takiwa wasanii wafanye. Nilienda pale nishiriki. Na bahati nzuri nilipita.
Naam.
Sema tu kuna mambo yanapishana, unakuta ratiba yangu ya chuo na ya kwao ya mazoezi ilikuwa tofauti, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo nili respect sana.